Nani unaongea?
Mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe, nauliza upo?
Nipo ndugu yangu, Mpoki Buya.
Asante sana. Asante sana. Bwana Hewani, unaongea na ndugu yako hapa Mpoki Buya Kamina Mwandagasya.
Mhm.
Mwalimu wa wachambuzi ama mchambuzi mkuu kama wengi wanavyoniita.
Mm.
Leo tumekuja kujadili ama kuzungumza mada moja ambayo kidogo inatufungua akili, na ili Mwafrika ama na ulimwengu ufahamu ukweli ya kwamba baadhi ya mambo ambayo yalianzishwa tulifikiri yameanzishwa kwa ajili yetu sisi wote, kumbe yalianzishwa maalum kwa ajili ya watu fulani fulani.
Mm. Mhm. Mm.
Mahakama ya ICC Mwakilembe unaifahamu na unaisikia hiyo, na moja ya tawi lake lipo hapa Arusha, hapa tulipo sisi,
Ndio. Mhm.
International Court of Justice, mahakama ambayo ipo maalum ama mahususi kwa ajili ya kudili ama kupambana na wahalifu wa kivita duniani.
Mhm. Mm. Mhm.
Lakini tangu mahakama hiyo, tangu Afrika ijiunge katika kongamano hilo mwaka
Mhm.
2002, mahakama hiyo imekuwa ikiwashughulikia zaidi viongozi wa Afrika na sio wazungu.
Mm. Mhm.
Ikafika hatua baadhi ya viongozi wa Afrika wakaanza kulalamika, mbona ni sisi tu, mbona dhegi wamejaa ngozi nyeusi, mbona hakuna mzungu hata mmoja kule, kwa nini sisi? Basi tunajiondoa, hautaki tena. Lakini nadhani hawakujiondoa. Mara ya mwisho kwenye kesi ya William Ruto na ndugu yake Uhuru Kenyatta, ile kesi ambayo iliwakumba kwa sababu ya uchaguzi uliofanyika 2007 na 2007 2010 nadhani, kwa mambo mbalimbali, mauaji na vitu, walisema nao pia wanajiondoa kwenye mahakama hiyo.
Mhm. Mm. Yeah.
Sasa hivi sijawasikia wakijiondoa.
Mhm.
Mwalimu, mahakama hii wiki moja iliyopita nyuma, majaji wa mahakama hii ya ICC waliomba watoe hati, waliomba watoe hati, waliomba watoe warrant ya kumkamata Benjamin Netanyahu aka Bibi, waziri mkuu aliyekaa madarakani muda mrefu zaidi katika taifa la Israeli, ambaye ana misimamo thabiti, ambaye hayumbishwi na kelele za mataifa ya duniani huku, ambaye yeye wala haoni uchungu watu wanavyouawa kule Gaza.
Mm. Mhm. Yeah. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Yeye amesema anawasaka Hamasi.
Mm.
Baada ya kusikia hayo, mwalimu wa neno la Mungu, kelele zikawa nyingi sana kwamba Marekani kwanza akazuia, Marekani akazuia kwamba unajua sio kama warrant imetolewa, warrant haijatolewa, haipo warrant, ila majaji nadhani ni Fatou Bensouda yule na majaji wenzake waliomba kwamba Benjamin Netanyahu akamatwe, afunguliwe mashtaka na watu kukamatwa kwa kile ambacho kinaendelea huko nchini Gaza, kwamba watu wengi wanakufa, watoto, wakina mama, kiolela holela, hatujui shida ni nini, wengine wanazikwa katika makaburi ya pamoja.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Marekani imesema yenyewe haioni sababu, haijaona sababu na hamna sababu na hamna ushahidi wa kwamba eti Netanyahu anapaswa kukamatwa.
Mm.
Huyo ni Marekani amesema hivyo.
Mhm.
Kwa mwalimu, tukabaki tunashangaa kwamba nini hiki kinafanyika.
Yeah.
Na baadhi ya viongozi wa Israeli ikiwemo Netanyahu mwenyewe alimuuliza mmoja wa jaji wa ICC akamwambia kwamba ina maana wewe unapotaka kupitisha shauri la mimi nikamatwe, ina maana wewe jaji huna hata wasiwasi ndugu yangu?
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Ina maana wewe jaji hata uogopi kuthubutu kutamka kwamba eti tunataka kumkamata Netanyahu, ina maana huogopi?
Mm. Mhm.
Baada ya pale basi nadhani baada ya siku moja mbele, yule jaji akakumbana na vitisho na vikumbo na message mbalimbali, wakamwambia kwamba siku zake za kuishi duniani ni chache sana.
Mm. Mhm. Na zimehesabika.
Siku zake za kuishi duniani ni chache sana.
Mm.
Najiuliza Mwakilembe, na maana Israeli yuko juu ya sheria hii dunia hivi? Mwisraeli ni nani yeye katika hii dunia?
Sasa
Ni nani Mwakilembe? Ina maana yeye ndo, yani yeye ni nani haswa?
kwani nani katunga sheria hii?
Aliyetunga sheria ni wao wenyewe.
Yeah, sasa
Kwa hiyo mwalimu wa neno la Mungu ndio ikaibuka hoja kama hizo, vitisho vikaibuka, tutawaua tu.
Mhm.
Yani kwamba sasa wale majaji wapo katika hali mbaya. Kumbuka hawajatoa waranti.
Mm. Mhm.
Hawajatoa waranti.
Mm.
Waliomba tu watoe, tunaomba tutoe waranti ya kumfungulia kesi na kumkamata Netanyahu kwa uhalifu wa kivita ambao unaendelea ndani ya Gaza katika mji wa Rafah.
Mm. Mm.
Vitisho vikawa vingi mpaka nyumbani kwake unaambiwa anafuatwa majaji hao. Sasa hivi wanaishi kama digidigi, hawajiamini kwa sababu tu ya kutangaza kwamba wanataka kumkamata Netanyahu.
Mhm. Mm.
Mambo yamekuwa ni magumu, maisha yao yako mashakani. Netanyahu amesema hivi, hakuna tunayemuogopa, tutaendelea, tunaendelea na operesheni yetu, hakuna mtu anayeweza kutuzuia nini cha kufanya pale ndani Gaza.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo mwalimu, neno la Mungu, unakumbuka kwa watu wakawa wanahoji kwamba hivi kwa Vladimir Putin ni sawa?
Mm. Mhm.
Makelembe nakuuliza wewe sasa. Basi mwalimu, neno la Mungu, yuko bwana mmoja
Mhm.
akasema wazi kabisa kwamba simkumbuki ni nani, tutaona baadaye kidogo.
Mm. Mm.
Na ni mmoja wa wafuasi kindakindaki wa Israeli, akasema ya kwamba mahakama hizo mnazoziona, mahakama hizo hazikuanzishwa kwa ajili ya wazungu.
Mhm. Mhm. Ndio.
Mahakama hizo ameiambia dunia kabisa wazi wazi, mahakama hizo hazikuanzishwa kwa ajili ya wazungu.
Ehe.
Lazima watu mfahamu, mwache kuishi maisha ya ukalili, lazima tuwaambieni ukweli, mufahamu ukweli ili muwe huru.
Mm. Mhm. Mhm.
Mahakama hizo zilianzishwa kwa ajili ya Waafrika, kwa ajili ya watu wa Mashariki ya Kati, kwa ajili ya magaidi, lakini sio wazungu.
Ndio. Mm. Mhm.
Kwa hiyo hakuna mzungu hata mmoja ambaye atakamatwa kuhukumiwa kwenye hizo mahakama. Sana sana Umoja wa Ulaya na Marekani, usije ukategemea kuona mzungu hata mmoja ambaye ataweza kuhudhuria kwenye hizo mahakama, isipokuwa tu kwamba labda mahakama zao za ndani.
Mhm. Mm.
Lakini nadhani ni Sweden kama sio Denmark
Mhm.
na Ujerumani, nadhani wao ni wanasiasa wale ambao walisema kwamba sisi tutamkamata Netanyahu.
Mm. Eh. Mhm.
Denmark na kama na Sweden kama sikosei, Denmark, Netherlands au Sweden, sisi Netanyahu ICC wakitoa warranty ya kumkamata, sisi tutakwenda kumkamata yeye moja kwa moja, tutamweka ndani.
Mhm. Yes.
Lakini nikajiuliza, mwalimu wa neno la Mungu, hii Denmark ni koloni la Marekani, na Netherlands ni Marekani, Sweden ni Marekani, na haya mataifa yote haya ambayo nimeyataja yanaendeshwa na kuongozwa na Wayahudi, yanaendeshwa na kuongozwa na Wayahudi.
Mm. Mhm. Yeah. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Waliozungumza wamezungumza kisiasa, wamezungumza wako ni serikali imezungumza au ni wanasiasa wamezungumza?
Mhm.
Sababu kauli zingine ni za wanasiasa.
Mhm.
Eti Denmark amkamati Netanyahu, nikauliza hivi Mwakilembe pia, hivi Netanyahu anasafiriki kwanza?
Mhm. Ndo hapo sasa. Hapo kuna shida.
Maana akisafiri yule jamaa ameenda Marekani.
Ehe.
Yule asafiriki yule asafiriki ovyo ovyo, akisafiri ameenda Marekani.
Eh. Aha.
Kwa neno la Mungu ndivyo ilivyokuwa. Na baadaye sasa majibu akatupande wa pili kutoka kwa Marekani akazuia hiyo kwamba wasije wakathubutu au majaji wawe makini, wasije wakathubutu kufanya ujinga ama ushenzi wa aina yote ile dhidi ya Netanyahu, na hawajaona kosa lolote ile kwa Netanyahu, isipokuwa waliona kosa kwa upande wa Vladimir Putin.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Kwa mwalimu, Netanyahu anatakiwa akamatwe, anatakiwa awekwe ndani, afunguliwe makosa ya kiuhalifu wa kivita kama ilivyo kina Jean Bosco Ntaganda, kama ilivyo kina Jean Pierre Bemba, kama ilivyo kwa kina nani huyu Joseph Kony, kama ilivyo kina Mkunda Mihigo.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Naye Netanyahu afunguliwe mashtaka, warrant ya kukamata.
Mm.
Kama kweli dunia inatenda haki, kama kweli dunia inatenda haki, inabidi Netanyahu akamatwe, afunguliwe mashtaka.
Mm. Mhm.
Lakini yote haya ni dua la kuku, dua la kuku Mwakilembe huwa alimpati mwewe.
Mm.
Mahakama ya ICC na mahakama ya ICJ, mahakama hizi zilianzishwa muda mrefu kidogo baada ya Umoja wa Mataifa kuanzishwa 1945, mwaka 1947, 48 mpaka 49 ndo dunia ikaona wazi kwamba tuwe na mahakama ambazo zitakuwepo pale kwa ajili ya kushughulikia changamoto za dunia, ICJ kwa ajili ya migogoro ya nchi moja na nchi nyingine, na ICC kwa ajili ya kuwashughulikia wahalifu wa kivita, ili isije ama asije akaonekana ama akatokea mtu yoyote yule kama ilivyo kwa Adolf Hitler, Benito Mussolini, Fujiyama, Hirohito ile Kitojo, kwamba lengo kubwa kwa kwamba wasije wakaibuka wahuni wakafanya wanavyotaka wao kwa siku za mbeleni.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Lakini hawakulenga kwamba mahakama hizi ziwe maalum kwa wao wenyewe.
Mm.
Mahakama hizi zimeanzishwa kwa ajili ya Afrika, kwa ajili ya Amerika Kusini, kwa ajili ya Mashariki ya Kati na sio kwa wazungu wenyewe.
Mhm.
Ndio maana ilipokuja issue ya Netanyahu wakasema kwamba hizi mahakama sio kwa ajili ya wazungu, ni kwa ajili ya watu wengine.
Mm. Mhm. Eh.
Sisi kama wazungu tuna mahakama zetu, tutawashughulikia watu wetu kwa mahakama zetu kama sisi. Kwa mwalimu, ndivyo ilivyokuwa, na mpaka sasa hivi Netanyahu hakuna warrant yoyote iliyofunguliwa, sababu majaji wa ICC ama ICJ wamepewa vitisho kwamba wanatakiwa waogope sana, waogope kama ukoma.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Mwalimu wa neno la Mungu,
Naam.
mimi yangu ni hayo, lakini ni amani, amani tu kama mbinguni, ila amanio iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amanio hakuna.
Tu. Eh. Mhm. Eh.
Mashariki mwa Kongo amanio mwa Kilembe hakuna, hivi ninavyozungumza na wewe.
Mm.
Mashariki mwa Ulaya amanio hakuna. Zelensky amesema kwamba anakula kichapo kila mwezi, Urusi anapiga makombora 3,000 kila mwezi, makombora 3,000.
Mm.
Na pia vile vile amesema kwamba anaomba mataifa ya Afrika, anaomba China, anaomba dunia imshawishi Urusi waingie wazungumze wayamalize.
Mhm.
Mashariki mwa ya Kati amanio pia hakuna, mwalimu neno la Mungu. Hezbollah sasa hivi wana mifumo ya ulinzi. Hamas wamesema kwamba mpaka kieleweke. Netanyahu amekaidi wito wa Umoja wa Kimataifa, amesema operation acha iendelee.
Mhm.
Hivi ninavyozungumza wapo katikati ya mji wa Rafah. Mambo ni mpekete mpekete.
Mm.
Mwalimu neno la Mungu,
Naam.
ya Mungu ni mengi ya.